Na mimi nitauliwa endapo nitaposhindwa masharti ya kwenda kuwameza hao binadamu.
Ndiyo, na utachinjwa hadhara pindi tu utakapokiuka masharti. Lakini sitakuacha hivi, nitahakikisha nakupa kinga. Hiyo kinga itakusaidia utakapohitaji kummeza mwanadamu, itabidi uivue ili uweze kumeza. Lakini pia
Natakiwa kwenda kwa wanadamu. Nikifika natakiwa nihakikishe naweza kuwameza mabinti 50 na wakaka 60. Hilo ni sharti la kwanza mimi kuja kuwa mfalme wa himaya hii.
Pia umesahau sharti la pili. Ni marufuku kumtamani mwanadamu na kumwonea huruma mwanadamu.
Unadhani mwanadamu anaweza akanitamanisha mimi na kusahau wewe mpenzi wangu? Siwezi kukusahau kirahisi hivyo mpenzi wangu. Kwa hiyo kuhusu swala la kutamani,
Mwanadamu ni dhaifu sana kwetu, lakini ana akili nyingi. Anaweza akatumia akili yako kudhibiti wewe mipango yako. Hivyo inatakiwa uwe makini. Binadamu ni mtu mwenye akili nyingi sana.
Unadhani itakuwa ni rahisi kwa mtu ambaye ana ndoto za kuwa mfalme wa himaya hii?
Yangu ni huruma, na nina hofu sana kupoteza kipenzi changu, kwa sababu ukienda nyuma na masharti hata wewe utauawa.
Nimepewa sharti la kwenda katika jamii ya wanadamu, mimi nikameze watu wasiopungua 100. Baada ya hapo nitakuja kuwa kiongozi, lakini kule natakiwa niende peke yangu, siruhusiwi kwenda na mpenzi wangu. Sasa onyo kali nakupatia wewe, nafahamu tabia zako, hauwezaki kukaza hata siku moja. Ole wako nisikie taarifa yoyote ile kuhusu mpenzi wangu. Ole wako nipate lalamishi lolote kuhusu mpenzi wangu, na ole wako uonewe na mnyemelea nyemelea mpenzi wangu. Wewe na hisi utakuwa ni wa kwanza kukumeza. Kuwa makini katika hili.
Alafu Zigambe kanitishia kunimeza pale tu atapokuwa kiongozi, na mimi sina hatia yoyote ile. Hauoni hapo anatumia ufalme wake vibaya?
Ndio atakumeza pale tu utakapolisogelea tunda lake na kutaka kulila na maganda, huku ukitaka kuliweka na yeye mbali, hapo atakumeza bila kuwa na huruma na wewe.
Kwa hiyo nataka kusema amekwambia aliyoniambia.
Wewe.
Wengi waliopewa sharti hili walishindwa na baadaye kuja kuuliwa kikatili mbele ya wanaimaya. Hofu na mashaka imetawala katika moyo wangu baada ya kuona mimi nimechaguliwa kwenda kwa wanadamu. Vipi kama na mimi nikienda nikashindwa? Maana wanadamu wanasifika kwa akili nyingi sana.
Kweli, lakini asilimia kubwa hao wanaimaya wanapenda sana kuongoza hiko, lakini wanakuja kushindwa pale tu wanapopatwa masharti. Wakipewa masharti yanawashinda, hatimaye kuuliwa. Sawa?
Ina maana na mimi nitauliwa endapo nitakaposhindwa masharti na kwenda kuwameza hao binadamu?
Ndiyo, na utachinjwa hadhara pindi tu utakapokiuka masharti. Lakini sitakuacha hivi, nitahakikisha nakupa kinga. Hiyo kinga itakusaidia utakapohitaji kummeza mwanadamu, itabidi uivue ili uweze kummeza. Lakini pia ukitaka kumtishia binadamu itabidi uivue pia ili iweze kukusaidia kukimbia. Hapo utaweza kunusuru maisha yako na kuokoa uhai wako pindi utakapofanya hivyo. Sawa?
Nashukuru.
Wewe isha bibi. Mwe antu yakuli amba lya mfipa, mwe antu yakuli namanyere, mwe antu yakuli chipande kuli kalundi mosi mukongane pakwenepa, mukongane mukongane nulu ya sita. Mungu azuwe pakwenepa umwanchewi alushiti vintu mwanzwe munyanzwe mwe mwe yeah. Mwiza mwiza alesa mwene, alesa mwene, iya alesa mwene. Vaa mkononi.
Tayari.
Aha, basi hakikisha unafuata masharti. Ukikiuka utachinjwa hadhara. Sawa?
Sawa.
Ulumpulika ukumanya.
Ndio.
Aya, katiro.
Nataka kwenda kwa wanadamu. Nikifika natakiwa nihakikishe naweza kuwameza mabinti 50 na wakaka 60. Hilo ni sharti la kwanza mimi kuja kuwa mfalme Himaya.
Unajua, najua una mpenzi na ameondoka, na huko alipo hatujui kama atarudi mzima au atarudi amekufa. Sasa mimi nilichokuwa nahitaji niwe na wewe, kwa sababu huwezi kumpigia hesabu mtu ameondoka sehemu ambayo hujui.
Namwaminia yule ni shujaa wa himaya hii, ameenda kule kikazi, naamini atarudi na ushindi. So mzembe, ni mchapakazi, ni hodari na ana nguvu, sio kama wewe. Laiti ingekuwa una ujasiri huo, basi ungeenda wewe na wanaimaya wangekuchagua wewe kuwa mrithi wa himaya.
Sawa, najua unamwamini, lakini we hujui uwezo wangu. Mimi na uwezo mkubwa sana. Sijaenda tu kwa sababu hajanichagua, lakini na uwezo. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba uwe na mimi, yaani namaanisha nakupenda.
Unatambua fika nina mpenzi hapa kwenye hii himaya, na unajua kuwa adhabu yake kunitongoza mimi. Haushtuki? Hauogopi? Sitaki mazoea na wewe, na koma kunifuatilia.
Ah, sawa, nimekuelewa. Najua una mpenzi sana tu, lakini huwezi kumwaza mtu ambaye ameenda huko mbali, sehemu ya mbali kabisa, alafu sehemu aliyoenda ni hatari kabisa. Kurudi kwenyewe huwezi kuzani kama atarudi mzima au amekufa. Nielewe basi.
Acha kuongea hayo maneno yako ya kijinga. Nina imani atarudi salama na atarudi na ushindi. Wote mtashangaa na atakuwa mfalme wa himaya.
Sawa, naondoka, lakini naomba ulifikirie hili. Usimwaze mtu ambaye ameenda mbali. Waza leo, achana na jana.
Sina muda wa kukufikiria. Jibu kamili nimekupa. Sikupendi, sikutaki, sikuhitaji. Potea.
Sio kwamba mimi nashindwa kusaidia. Kimuonekano unaonekana ni mwanaume smart sana, sio kuwa na shida yoyote. Lakini siku kadhaa zilizopita katika kijiji chetu tulivamiwa na nyoka waliokuja kwa muonekano wa binadamu. Hivyo inanitia mashaka usije ukawa na wewe ni miongoni mwao.
Mimi sio nyoka, ni binadamu kama binadamu wengine, na sina chembe chembe yoyote ya jamii hiyo ya nyoka. Na mimi binafsi yangu naogopa sana nyoka, kiasi kwamba hata nikiona mnyoka hapa anapita nitakimbia sana. Ninachokiomba kwako, kwanza mimi sina hifadhi, kama ambavyo kila siku nakwambia, ninayemtafuta kwa bahati mbaya sana tumepotezana, na hii ni kwa sababu tu ya binadamu wasiokuwa na ungwana Kuniibia mimi simu yangu. Kwa ninachokiomba kwako, naomba unipatie tu hifadhi ya mimi kulala kwako, hata ni chini nitalala, huku nikiendelea kumtafuta ndugu yangu.
Sawa, mimi nitakusaidia, lakini utaishi kwangu na mimi nitakutambulisha wewe kama mume wangu, ila ole wako unitamani. Umenielewa? Kwanza kwa muonekano wako unaonekana ukiwa rafu sana, hivyo nitakupeleka saluni ukakate nywele yenyewe na hizo ndevu, lakini ninakuomba kitu kimoja, tunapoongozana njiani, naomba tuwe na muonekano wa kwamba sisi ni wapenzi. Kwa sababu wewe nakwambia hivi, wanakijiji wakijua kuwa wewe hauna ndugu yoyote hapa kijijini, wanaweza kukufukuza au kukuua kabisa kwa sababu ya hofu iliyopo katika kijiji hiki. Umenielewa?
Sawa, asante.